Ni uvumilivu wa takribani miezi 10 hadi hivi sasa kwa wananchi hawa kusubiri nyumba zao. Sasa wanatarajia kufutwa machozi kwa kukabidhiwa nyumba hizi na serikali wakati wowote kuanzia sasa. Licha ya matumaini walionayo ya kukabidhiwa makazi mapya, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Naenda kule, naenda kuanza maisha magumu, naenda kuanza maisha magumu sana, kwa sababu takuwa sina kipato. Nimezoea labda nikauze mandazi, nimezoea labda nifanye biashara yoyote, nilikuwa ninategemea kuku. Kuku nilikuwa nawafuga, nauza mayai. Kwa hiyo nikienda kule nitaanza moja na.
Nyumba ambazo zimejengwa, tunashukuru sana serikali, Mama Samia. Yaani Mama Samia ametufanya sisi watoto wake kabisa.
Hiki ndicho kijiji cha Wareti kilichopo wilayani Hanang mkoani Manyara, mahali ambapo serikali ilitenga eneo hili kwa minajili ya ujenzi wa nyumba za waathirika wa maporomoko ya matope ya mlima Hanang yaliyotokea Disemba 3 mwaka jana. Na kama unavyoweza kujionea, huu ndio muonekano wa nyumba hizi ambazo zimejengwa kwa ushirikiano wa Suma JKT na Red Cross Tanzania. Mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Wareti, yeye atatueleza ni kwa namna gani wamejipanga kupokea ugeni mpya ambao watakuwa wakazi wapya wa eneo hili la Wareti.
Tunasema hawa wenyeji imekuwa hata kwetu imekuwa kama bahati, na maana tunawakaribisha vizuri, shule itakuwa karibu, maji nayo itakuwa karibu, wanawari hawana shida, wananchi wangu wote tunawakaribisha kwa mikono miwili. Tuna amani kubwa sana.
Wanahanang wanawashukuru wadau wote ambao waliwakimbilia kwa namna moja ama nyingine kwenye wakati ambako tulikuwa na changamoto. Hapa unaona ni mji mpya, kila mtu anashangaa hii nini kinachofanyika, lakini upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambao umewavuta wadau mbalimbali kuisaidia na kuwasaidia Wanahanang. Kwa ujumla sisi tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan asante, tunasema asanteni kwa wadau wetu ambao umetukimbilia. Red Cross ambao hapa changamoto tuliyopata ni changamoto kubwa. Watu wengi walipoteza mali, watu walienda. Kwa hakika hatuna namna ya kuwarudisha wale ambao wameondoka. Lakini kwa haya ambayo yanafanyika ya kuturudishia sehemu kidogo ya mali zilizopotea, ni sharti tu niwaombe wenzangu kwamba sasa lazima maisha yaendelee.
Ujenzi wa nyumba hizi tayari umeshafika hatua za mwisho na kinachosubiriwa hivi sasa ni wananchi hao kuhamia katika makazi yao mapya.